Kile Mwenyezi Mungu ameanzisha atakikamilisha, mpendwa. Hata adui wainuke kiwango cha aina gani, hata wachawi wainuke kiwango cha aina gani, hata Herode atokee, Herode akiwa na nguvu aina gani, hata Herode atokee na njia za aina gani, Mwenyezi Mungu kile anzisha atakamilika. Kile ametumana kufanya hii mji Bwana Jehova Mungu atakituma atakamilisha. Kile ametumana kufanya atafanya. Wale watu wametumana kukomboa atawakomboa. Wale watu wametumana waponya watawaponya. Hata Herode asuilie namna gani, hana nguvu na hana mamlaka. Tumekuja kuleta mamlaka yake chini, tumekuja kuleta madhabahu yake chini, tumekuja kuleta nguvu zake chini, tumekuja kuleta anga yake chini katika jina la Yesu Kristo. Ile Herode ameshika watu wa mji mateka, ile Herode amemaliza kazi za watu, yule Herode ameshika mji na kusema itaendelea. Leo hii kuna Yesu amezaliwa, leo hii kuna kitu kimezaliwa, na hiki kitu kinaenda kuponya maisha ya watu wa mji huu. Haleluya!
Amen.
Kuna kitu kimezaliwa, usikufe moyo. Mungu atatenda, Mungu atatenda na Mungu atafanya kazi. Twende katika kwenye neno la Mwenyezi Mungu, ni Zaburi 115, tuanze mstari wa 12 na tutaendelea katika vazi zingine. Hiyo ndio inasema namna gani? 11 inasema nini? Mwenyezi mungu.atatubariki. Mwenyezi mungu.atatubariki. Mwenyezi mungu.atatubariki. Hivyo ndivyo neno linasema. Wewe uko hapo, jua ujue kuna neno leo linasema Mwenyezi mungu.atatubariki. Wewe uko hapa siku ya leo, ujue kuna neno linasema Mwenyezi mungu.atatubariki. Ujue kuna neno limesema Mungu atatubariki. Na Mwenyezi Mungu akisema atatubariki, atatubariki. Na kama Mwenyezi Mungu amesema kwa neno hilo, anajua kuna watu ambao wataanza maisha kama sisi. Alikuwa anajua kuna watu ambao siku moja watakuwa juu ya mchanga, watakanyaga mchanga wakati wanahitaji baranda, watakanyaga mchanga wakati wanahitaji style, wakati wanahitaji baranda na wakati wanahitaji styles. Mungu alikuwa anasema, Mungu alikuwa anaona, na kwa maana Mungu alikuwa anaona, ndiyo maana neno hili linasema siku ya leo na Mwenyezi mungu.atatubariki. Nimekuja kukuambia Baba atatubariki. Wewe usikufe moyo, Mungu atatubariki. Tutatoka kwa mchanga, tutakanyanga baranda, tukikanyanga baranda tutakanyanga tiles, na tukanyanga tiles na tutapanda tena, tutapanda stairs. Mwenyezi mungu.atatubariki. Mwenyezi mungu.atatubariki. Tutatoka chini kuenda hata juu, tutatoka chini tukienda juu, tutatoka chini tukienda majuu. Wewe uko hapa, usikufe moyo. Kuna Mungu ambaye ameona maisha yako. Kuna Mungu ameona hauna kakitu. Kuna Mungu anaona ile majina unaitwa. Kuna Mungu ameona papabosa katata. Kuna Mungu anaona vile wewe unaishi. Kuna Mungu anaona vile watu wanakushikia. Mwenyezi mungu amesema atatubariki. Mwenyezi mungu amesema atatubariki. Kwa hivyo kile ambao ninakuomba siku ya leo, kazi yako wewe ni kuamini. Kazi yako ni kuamini ya kwamba tutabarikiwa na tutabarikiwa, tutabarikiwa na tutabarikiwa, tutabarikiwa na tutabarikiwa. Kile ninakuombea Mungu leo, ushinde vita vyako, ubarikiwe. Kile ninakuombea Mwenyezi leo ni ukubali Mwenyezi mungu.atakubariki. Ni ukubali neno hili litafanya kazi, ni ukubali neno hili litaponya mtu, ni ukubali neno hili litafungua mtu, ni ukubali neno hili litafanya kazi katika maisha yako. Haleluya!
Haleluya.
Ukubali tutabarikiwa. Ni neno limesema tutabarikiwa. Ni neno linasema tutabarikiwa. Nampenda siku zisio mbali utaona kwa macho. Mwenyezi mungu aliyetutuma tutabarikiwa. Mwenyezi mungu aliyejenga hii nyumba itabarikiwa. Mwenyezi mungu aliyekuweka hiyo miaka atakubariki. Kuna mambo mengine yametokea watu na umeona kwa macho. Kuna mambo umeona Kwa macho tu. Kuna risoti za ulimwengu na umezisikia kwa macho. Kuna watu wametokewa na mambo yakamaliza maisha yao. Kuna watu wametokewa na mambo hata saa hii mahali walipo hawawezi kujielewa ni wapi. Lakini wewe uko mahali hapa na unajisikia uko sawa. Haijalishi hata kama una kakitu, haijalishi hata kama una pesa, haijalishi hata kama una nyumba mzuri, haijalishi kwenu vile kuliko, haijalishi anga ya kwenu, haijalishi kijiji cha kwenu, haijalishi vile geti ya kwenu iko. Sisi tulio mahali hapa, Mwenyezi Mungu amesema atatubariki. Yesu, ufalme wa Mungu ni wa wale wadhaifu. Ufalme wa Mungu ni wa wale wadhaifu. Mungu atainua vyombo vidhaifu ili kuivisha vilivyo na nguvu. Mungu atainua vyombo vidhaifu ili kuivisha vilivyo na nguvu. Mungu atainua vyombo vidhaifu ili kuivisha vilivyo na nguvu. Ni Mwenyezi Mungu amesema ya kwamba atatenda, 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 atatenda. Jehova atatenda, atakuinua tu. Baba akitaka leo atakunyanyua. Mwenyezi Mungu atakunyanyua. Mwenyezi Mungu atakutembelea. Mwenyezi Mungu ataishi kwako leo. Mwenyezi Mungu atakuinua leo. Mwenyezi Mungu atakubariki leo. Mwenyezi Mungu atakutembea na wewe. Anakuambia mwana wangu, usiogope, nitakubariki. Mwenyezi Mungu atakubariki. Kuna watu walikuweka chini. Kuna watu walikuacha chini. Kuna watu walikuacha chini. Leo hii neno linasema nitakubariki na nitakubariki. Ukibarikiwa watakuona juu. Ukibarikiwa watakuona juu. Mwenyezi Mungu atakunyanyua na atakuinua kwa mkono wake. Atakubariki, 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 atakubariki. Leo hauna kazi, Mwenyezi Mungu analeta kazi. Leo hakuna pesa, Mwenyezi Mungu analeta pesa. Baraka za Mungu zinaachiliwa, baraka za Mwenyezi zinaachiliwa, baraka za Jehova zinaachiliwa. Mambo inaenda kubadilika, mambo inaenda kubadilika, historia inaenda kubadilika. Haijalishi ile miaka umedharauliwa, haijalishi ile miaka umetukanwa, haijalishi ile miaka umedharauliwa, haijalishi ile miaka umetukanwa, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Amini neno la Mwenyezi Mungu siku ya leo, vile limesema, mpendwa, utabarikiwa na utainuliwa. Usikufe moyo, utabarikiwa na utainuliwa. Nataka kuangalia mstari wa 14 unasemaje? Mstari wa 14 nataka kuangalia unasemaje? Unasema nini na maisha yetu? Na maisha tunaishi na hii maisha sio yetu. Hii maisha sio yetu mpendo. Vilivyo sio maisha yako. Hiyo sio maisha yako. Wakati ulikuja katika dunia, Mungu alikuwa na mpango mzuri sana na wewe. Lakini kukatokea kikundi za watu ambao hujui ni wa wapi, wakabadilisha fayo yako. Watu wengine wamesoma na wana kazi. Watu wengine wameitwa na hawajawahi kamilisha mwito wao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Mungu ni mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Neno linasema tutabarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mstari wa 14 unasemaje? Mwenyezi Mungu awajalie kuongezeka. Hiyo ni mstari wa 14. Mwenyezi Mungu awajalie, atawajalia kuongezeka. Baba atatujalia kuongezeka. Jehova atatujalia kuongezeka. Mungu atatujalia kuongezeka. Vile tunavyoishi, tulivyo navyo ni vidogo sana. Pale tunaishi ni mahali pandogo sana.
Kuna kitu amesema leo. Kuna kitu Mungu anasema na sisi. Kuna kitu anasema na maisha ya mtu aliye mahali hapa. Wewe umeingia mahali hapa usione kama umepoteza njia. Ulio mahali hapa usione kama wewe ni kama hakuna kesho, kesho iko. Kuna mambo mingi yametokea na yamekupita. Wewe umekuwa njiwa lilio katika chini ya maji. Kila kitu kinakuja kinapitia juu yako. Watu wa madharau wakikuja wanakudharau wanaenda. Watu wa pita wakikuja wanakupiga pita wanaenda. Watu wenye changamoto wakikuja wanakupatia changamoto na wanaenda. Wengine ni wa karibu na wewe. Kuna Mungu. Oh Jesus. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Kubali Mungu. Kubali, kubali. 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 Kubali Mungu. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Yote yatapita. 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 Nimetumwa nikuambie yote yatapita. Yote yatapita. Mungu atakuongezea. Mungu atakuongezea. Kuna mito ilikuwa imekauka. Kuna mito ilikuwa imekauka. Mahali pengine kulikuwa kunatokanga visima vilikuwa vimekauka. Sijui umekauka miaka mingapi. Sijui umekauka miaka mingapi. Ati unatafuta ngiri ya upati. Sijui umekauka kwa miaka mingapi. Mimi nakuomba tutafute Mungu mahali hapa. Mimi nakuomba tutafute Mungu. Tutafute Mungu. Kwa kama hujawahi ona watu wamesaidiwa na Mungu, mimi nimewaona. Kama uliona wapo watu wamesaidiwa na Mungu, mimi nimewaona. Mimi nimewaona watu wamesaidiwa na Mungu. Nimewaona. Nimewaona. Kama ni yeye aliwasaidia, hata wewe atakusaidia. Kama ni yeye aliwapatia mashamba, hata wewe atakupatia. Kama ni yeye aliwapatia maploti, hata wewe atakupatia. Kama ni yeye aliwapatia magari, hata wewe atakupatia. Mungu atakupatia. Mungu sio mwongo, atakupatia. Ngoja utaona. Nataka kusema kwa hii madhabahu, tupe Mungu hii mwaka tu atutengeneze. Tupe Mungu hii mwaka tu atutengeneze. Tupe Mungu hii mwaka tu atutengeneze.
Mungu atakuongezea. Mungu atakushikilia. Mungu atakutetea. Na Mungu atakupigania. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Kuna Mungu. Na Mungu atashughulikia walio wake. Atawaonyesha njia wakati ule wamekosa njia. Atawapatia ufunguo wa maisha. Yule mtu alienda na ufunguo wa maisha yako. Hii masaa kwa jina la Yesu mahali alipohangaike asilie ufunguo wako. Hii masaa hangaike asilie ufunguo wako. Uingie katika nafasi yako. Uingie katika nafasi yako. Umuone Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atasimama kwenye nafasi. Mwenyezi Mungu atakujalia kuongezeka. Utaweka biashara itaongezeka. Utafuga ng'ombe itaongezeka. Utafuga mbuzi itaongezeka. Chochote utafanya kutoka siku ya leo ni kuongezeka. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Leo nimeondoa roho ya kukwama kwa jina la Yesu. Kile kimeishi kikikwamisha hiyo mwaka, umekwama ni kama umekosea maisha maana. Mwenyezi Mungu anakuja kubadilisha mambo. Mwenyezi Mungu anakuja kubadilisha mambo. Mwenyezi Mungu anakuja kubadilisha mambo. Kila laana yote ambayo iliasiliwa katika mikono yako inaondoka leo. Kila laana yoyote iliasiliwa katika miguu inaondoka leo. Hiyo laana inaondoka. Haijalishi kule imetoka, inaondoka leo. Hiyo laana inaondoka leo, unabarikiwa. Na nimesimama hapa kusema kwa jina, hakuna yeyote atakayekuwa na mamlaka ya kupinga ama kwenda kinyume na hii kanisa. Kile kimetuleta mahali hapa ni kuombeana. Tuombeane. Tutafute Mungu. Na Mwenyezi Mungu asimame katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyezi Mungu atakusaidia. Na Mwenyezi Mungu atakuongezea. Mungu atakujalia kuongezeka. Utaongezeka. Utasemaga ni mimi nilikuwa naishi kwa kanyumba ka 10 by ka 5 by 5. Bwana Yesu asifiwe. Hii neno la siku ya leo ni mpaka lifanye kazi. Neno la Mungu haliwezi likakuja likarudi bure. Neno la Mungu ni taa. Na kwa maana kuna nyota sasa imezaliwa, maisha yako yatang'aa kwa jina la Yesu. Leo hii ni mpaka giza iondoke, upate maisha yako na uone maisha yako. Pale ulikuwa umekosa njia, utapokea njia kwa jina la Yesu. Pale ulikuwa umekosa tumaini, utapata tumaini kwa jina la Yesu. Pale ulikuwa umefika mwisho, nimekuja kusema hakuna mwisho umefika. Mwenyezi Mungu sasa ndio wakati anaanza na wewe. Utabarikiwa mpaka watu wataona kweli huyo ni Mungu. Utabarikiwa mpaka watu wataona kweli huyu ni Jehova. Baba atafanya kazi kwa maisha yako. Baba atafanya kazi kwa maisha yako. Na chupa ya mafuta ikafunuliwa.
Ikamwagiwa Daudi. Daudi alikuwa ameishi kwenye kichaka. Hakuna watu walikuwa na haya na yeye. Hakuna watu walikuwa hata wanataka kujua kwa wapi. Daudi ni yeye na mbuzi na kondoo. Yule mtu yule tu alikuwa haya na yeye ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Vile watu wanavyokuona sivyo Mungu anakuona. Vile watu wanavyokuona sivyo Mungu anakuona. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kukatana na historia zote mbaya katika hii madhabahu kwa jina la Yesu. Historia zote mbaya nimekuja kukatana nazo katika hii madhabahu. Sasa ni mpaka Mungu aonekane kwa hii madhabahu. Ni mpaka Mungu aonekane na ni mpaka Mungu ajidhihirishe kwa jina la Yesu Kristo. Daudi akaonana na Mwenyezi Mungu, chupa ya mafuta ikafunuliwa, Daudi akamwagiwa. Kutoka hapo mambo yakabadilika. Leo nafunua yangu nikisema hii madhabahu kutoka siku ya leo historia ibadilike. Historia ibadilike. Historia ibadilike. Mungu ndiye mwenye uwezo. Mungu ametuita kwa imani. Na chochote Mungu alifanya kwa hii dunia alifanya kwa imani. Ilikuwa ni maneno tu. Pale kuwe na mti na kukawa na mti. We mkuyu umekosa kitu ya kunisaidia, kauka na unakauka. Bwana Yesu asifiwe. Na unakauka. Ngoja uone yule mtu atatesa na hii kanisa. Ngoja uone yule mtu atakuweka kidole kibaya. Ngoja uone yule mtu atakutaya kwa maneno mabaya kutoka siku ya leo. Kuna moto wa Mungu na kuna hasira ya Mungu. Ni hasira ya Mungu ilipata mkuyu. Chupa ya mafuta ikafunuliwa, Daudi akamwagiwa, mambo ikabadilika. Na mimi kwa jina la Yesu ni mpaka mambo ibadilike. Wamama watasaliwa kwa hii kanisa, waimbaji wakasaliwe kwa hii kanisa, watoto wa kumwabudu na kumsifu Mungu wakasaliwe, waimbaji wa kimataifa wakasaliwe kwa haya madhabahu, wamama walio na roho ya Mungu na wazee walio na roho ya Mungu wakasaliwe kwa hii madhabahu, watu wa kumtumikia Mungu bila kujali wala kunung'unika wakasaliwe kwa hii madhabahu. Mambo itabadilika kutoka siku ya leo, na kuna mambo Mwenyezi Mungu atafanya kutoka siku ya leo. Kuna anga ingine kutoka siku ya leo, kuna sauti ingine. Kile kimefunga watu kwa miguu na kuna akili, kile kimefunga watu katika miguu na akili zao, leo hii kwa jina la Yesu kinaenda kuondoka, na kila mtu atabaki kuwa free in the name of Jesus. Chupa ikafunuliwa, Daudi akamwagiwa, na mambo ikabadilika. Kila roho yote imeishi kuungana na maisha yako, Mwenyezi Mungu ataiondoa. Mwenyezi Mungu ataiondoa. Mungu ataondoa kila aina ya roho ambayo imeishi kutesa maisha yako. Hii madhabahu ikubali kukupatia kile unahitaji sasa. Hii madhabahu ikubali kile kupatia kile unahitaji sasa. Na hii madhabahu sasa ikaite watu. Hii madhabahu sasa ikamulishe watu sasa. Hii madhabahu sasa ikamulishe watu. Na hii mchanga iashirie watu kwa jina la Yesu. Hii mchanga sasa, wewe mchanga sikia kwa jina la Yesu.
Uachilie watu kila kona zote, uachilie watu kila kona zote. Ninakuamurisha kwa jina la Yesu aliye na uwezo na mamlaka, uachilie watu kila kona zote, uachilie watu kila kona zote, mahali popote uliwafungia. Saa hii anza kuwafungua kwa jina la Yesu. Saa hii anza kuwafungua kwa jina la Yesu. Saa hii anza kuwafungua kwa jina la Yesu. Fungua yoyote umefunga kwa jina la Yesu. Fungua wamama na wazee, wasichana kwa vijana, kwa watoto wote wafungue. Uwafungue wakuje wamtumikie Mwenyezi Mungu. Uwachilie wasasa vyombo waachiliwe, waimbaji waachiliwe, wahubiri waachiliwe, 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 waachiliwe kwa jina la Yesu, waachilie, na hauna nguvu na mamlaka ya kuwafunga tena. Jesus name. Muombe Mwenyezi Mungu, usikate tamaa. Mungu atakufanya taa yake ya kuangazia wengine. Wale watu walikupiga au ndio watakuja kwako kukuambia tufanye nini, tuonyeshe njia, kukuuliza njia ya maisha. Usikufe moyo na usibabaike. Simama kwa miguu yako.